Hii ni timu ya wananchi na wenye nchi ndio wanatakiwa wale mema ya nchi, na tunayala mema ya nchi kweli kweli. Unajua pesa mama ni tamu bwana. Tunafanya kazi sisi, tunalipa kodi, tunachangia nchi yetu. Ikifika hatua na wewe kula keki ya taifa, ifakamie kweli. Unaelewa bwana, ifakamie kweli na wewe keki ya taifa uipate. Kwa hiyo tayari tuna 30 hapa kwenye akaunti. Akaunti uzuri hela ya mama, uzuri hela ya mama inakuja bila makato, yaani inawekwa na hela ya kutolea, yaani inakuja keshi. Mnaipokea mfukoni, mnaenda kuendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo tumechukua 30, lakini hatujaishia hapa. Pesa ya mama ni tamu na tutaendelea kuitafuta. Na Jumapili hiyo inayokuja hiyo, kiacha hii ya tarehe 8, hiyo ya tarehe 19 hiyo. Hiyo ndio Jumapili ambayo tunakwenda kufuzu, lakini tufuzu na kibunda. Yaani sikio sisi tuna fuko la hela tulibebe. Sababu tunafuzu ijae mule siku hiyo na Mwarabu.
Bwana Mayele leo alikuwa moto kweli leo.
Tayari
Mayele alikuwa moto sana sana na alizungumza nafikiri siku mbili zilizopita tukiwa kwenye hamasa zetu pale Buguruni. Aliwaambia mashabiki wa Young Africans, niliwaahidi mechi ya Mazembe tutakuja kutetema. Lakini bahati mbaya hatukutetema nyumbani, tukaenda kutetema Mali. Lakini hii siku imeangukia leo Machi 8, ni siku ambayo pia yeye anasherehekea birthday ya mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo akasema leo kuna zawadi mbili. Kuna zawadi ya mtoto wake, na mliona alikuja na shin guard maalum yenye picha ya mtoto wake pale akaikiss, lakini pia zawadi ya kutetema kwa wananchi. Kwa yote mawili tumefanikisha leo. Fiston Mayele alikuwa kwenye kiwango bora kabisa. Tumechukua ushindi lakini pia tumetetema. Unajua kuna raha Yanga ishinde alafu unatetema bwana Rama.
Ally mmeshinda, mmetetema, lakini pia.
Na mpira mwingi, yani malizieni. Tumeshinda, tumetetema na mpira mwingi. Sisi sio timu mechi inaisha, vikao vinakuwa vingi, malalamiko mengi kama watu wanagawana mirathi. Hapana. Unaelewa bwana, sisi mpira unaisha, watu ni furaha. Kuna timu mpira ukiisha hapa ni malalamiko mengi kama wewe familia anagawana mirathi, alafu baba mwenyewe hajiwezi. Kwa hiyo anadai msuli, anadai msuli, anadai kikoi, anadai koi. Sisi mpira umeisha, watu wamefurahi, mpira mwingi, yani hakuna sehemu ya kujadili. Ni football ya viwango imepigwa hapa, tumechukua alama 3, tunaondoka na shangwe mpaka nyumbani. Hiyo.